Mwanadamu wa leo kama ilivyo asili yake anajifundisha vitu kupitia sura mbili kubwa. Sura ya kwanza ni urithi kutoka kwa wazazi na walezi, na sura ya pili ni malezi au mafundisho anayoyapata katika sura mbalimbali. Lile la urithi ni jambo la kimaumbile ambalo kila mwanadamu hujifundisha vitu mbalimbali katika njia ya urithi, kama ambavyo anapata mambo mbalimbali kwa njia ya urithi hata kama siyo anayoyataka. Mwanadamu anarithi kabila la fulani kutokana na urithi wa yule aliyemzaa, lakini anaweza kurithi lugha kupitia malezi kutoka kwa aliyemzaa. Kwa hivyo nikasema mwanadamu anapata vitu mbalimbali ama kupitia urithi ama kupitia malezi. Sasa haya ni mambo ya muhimu sana ya kuzingatia. Na harakati za Muislamu, nimekuwa nikifanya vipindi vya harakati kwa muda mrefu. Ukiangalia au ukiingia kwenye YouTube channel ukiandika uwanja wa harakati, zitakuja mada nyingi zinazoongelea harakati za Muislamu. Kwa maana ni jitihada ya kupeleka mbele Uislamu wako kwa kuzingatia misingi na kanuni ya sheria. Imekuwa ni tabia ya Waislamu wengi, na hasa katika tuanewani ya harakati, kutaka Uislamu usapoti mawazo yao, na wakati fulani sio wao kujilinki na Uislamu katika harakati zao. Kwa hivyo yamekuwepo makosa mengi yanayofanyika yakidhaniwa ni katika Uislamu, lakini pia yakazuia kutoa tija ya Kiislamu kwa sababu ya kukosewa misingi yake. Kwa hivyo nilipopata habari ya makaribisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, basi nikasema nizungumzie nafasi ya malezi katika harakati za Muislamu. Hii ni kujaribu kwenda na hali halisi tunayokwenda nayo. Hali halisi ya ulimwengu inayokwenda nayo imekuwa ikitukuza vitu visivyofaa, lakini kuvieleza kwa ufundi mkubwa, vikavutia, vikawapendeza, mpaka vikawafanya watu wavishiriki, wakiwemo Waislamu. Katika zile karne bora, jihadu fi sabilillah lilikuwa ni jambo kubwa na adhimu, na mujahidu fi sabilillah alikuwa mtu mwenye heshima na mtukufu. Lakini jihadi fi sabilillah au jihadi Imeondolewa katika nafasi yake ya utukufu na hadhi ile, ikafikia leo mtu ukimwambia wewe ni mujahidin, basi jiandae kugombana naye, kwa maana unamvunjia heshima au unataka kumuingiza kwenye mtihani aonekane yeye ni katika watu wanaofanya vurugu, wasio na nidhamu, wasio na utaratibu. Imefika mahali neno hili linachukiwa na Waislamu. Sasa akasema tuzungumze nafasi ya malezi katika harakati za Muislamu. Tuzingatia kila mwanadamu unayemuona leo hapa ni matunda ya kuzaliwa kutoka kwa baba na mama, na kila unavyomuona alivyo ni matunda wa mambo mawili: ni urithi aliyopata kutoka kwa wazazi wake na walezi wake, au ni malezi na mafundisho aliyoyapata kutoka kwa wazazi na walezi wake na pengine katika jamii inayomzunguka. Aya kiongozi nimeichagua iwe ni aya iliyo katika sura ya 66 aya ya 6, Sura Tahrim. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara alaiha malaikatun ghiladhun shidadan la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aya hii nimeichagua iwe aya kiongozi itakayotuongoza katika mazungumzo haya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ni mara nyingi kama sio zote Allah subhanahu wa ta'ala anapokuja na tamko ya ayyuhalladhina amanu, linalofuata mbele huwa ni jambo muhimu, ni jambo zito, ni jambo la kiibada, ni jambo linalomhusu muumini ukimtofautisha na asiyekuwa muumini. Ala sabili almithal, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini imefaradhishwa kwenu kufunga. Kufunga katika maana ya kutaja ni jambo jepesi sana, lakini kufunga katika maana ya dhati yake ni jambo zito sana, ni jambo gumu sana, na pengine kama sio kumwanza mtu kwa maneno hayo anaweza kuhoji sana, kwa nini unampangia jambo hilo? Kiswahili chepesi, kufunga ni kukaa bila kula. Sasa kumwambia mtu akae bila kula, lazima uwe na maelezo mazuri sana ya kumwambia akae bila kula maana yake nini. Lakini kwa uzito wa tamko hilo ikaja ya ayyuhalladhina amanu, kupoza na kumtayarisha muumini kupokea agizo zito kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara, enyi mlioamini, sikujulisheni juu ya biashara. Ukiifuatilia hiyo biashara ni kutoa mali na nafsi yako, ni jambo gumu na zito. Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo hayo ameyaanza kwa kuwaita waumini ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwa maana jambo hilo ni kubwa na zito. Qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Msingi wa tamko ilivyo, okoa nafsi yako, maana yake liko jambo zito. Kama usipofanya hivyo itakuwa ni matatizo. Zingatia, anayesema maneno hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ingelikuwa ni maneno tunaambizana sisi wenyewe, ni aziifu kwamba hapa pamezuka moto, alafu mmoja kati yetu aliyewahi kuuona akatuambia jamani, jiokoeni. Tamko hili la kujiokoa linamfanya kila aliyesikia hapa kuna jambo zito, kwa nini huyu ananiambia nijiokoe? Litadraw attention yako na utakuwa makini katika kulifanya jambo hilo. Neno hili anayesema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye mamlaka ya kila kitu iko kwake, lakini pia udhibiti wa kila chenye kudhuru yeye ana uwezo. Anaweza kukukinga na lolote, lakini anakwambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Kwa maana ni jambo kubwa sana la kimaisha mnalokwenda nao. Kama hamkuwa makini, mtaishia mahali pabaya. Lakini sio tu muwekee nafsi zenu, wa ahlikum, naokoeni nafsi za jamaa zenu, familia zenu, watoto wenu. Msingi wa malezi nikaujenga hapa. Kwa maana kazi ya kulea ifananishe na kazi ya kuokoa nafsi ya mtu. Sio kulea tu kwa sababu umepata mtoto, sio kulea tu kwa sababu wewe ni mwalimu wa shule. Jambo hilo ni zito na kubwa, lipokee katika uzito huo, unaokoa nafsi hiyo. Ziokoeni na moto. Hivi watu wanaingia motoni kwa sababu gani? Ni ukipita njia fulani tu unaenda motoni. Ilikuwa ni kiasi cha kuambia watu msende huko tu, lakini ili kujiokoa wewe usiende motoni, una mambo kadhaa ya kufanya, na ni lazima yawe mapambano makubwa, kwa sababu unayafanya katika misingi ya kujiokoa. Mwalimu mmoja alikuwa akifundisha, akawaambia wanafunzi wake, someni kwa ari, kwa sababu kwa elimu ndiyo mtaokoa maisha yenu. Wanafunzi walikuwa wakimzingatia, lakini mwanafunzi mmoja akasema, mwalimu, kila tukikutana someni kwa ari muokoe nafsi zenu. Someni kwa ari. Kwani kusoma kwa ari ndio hutosheki na hivi tunavyosoma na tunapokuja shuleni kila siku? Akaambia, inaelekea wewe umenielewa sana, lakini tatizo liko mahali padogo. Tatizo sasa liko kwangu. Wewe umenielewa vizuri sana, ndio maana umekuja na tahadhari hii mwanangu, lakini tatizo liko kwangu. Sina lugha nyingine ya kukwambia uzito wa ninachotaka kukwambia, ila kukwambia hivyo hivyo, someni kwa ari, someni, sina lugha nyingine. Sasa mwalimu, itakuwaje? Akamwambia, lakini tukimaliza darasa tukae pembeni kidogo, nitakuelekeza. Walipomaliza darasa, akamchukua pembeni, akachukua mtungi wa maji, kautia maji nusu, kisha akaingiza mkono mfukoni mwake, akautoa, akaukunja hivi, akautumbukiza kwenye mtungi wa maji, kisha akautoa, amefanya hivi. Akamuuliza, akamwambia, hebu angalia katika mtungi huu nimeweka nini? Mwanafunzi akichungulia, mtungi unakiza, haoni sawa sawa kule ndani. Ambia mwalimu, sioni kitu. Akaambia hapana, hivyo huwezi kuona kitu, sogea karibu. Mwanafunzi akasogea, akamwambia bado sioni kitu. Akanambia hapana, utakuwa huna adabu, sogea karibu, manake peleka kichwa chako mpaka kwenye mdomo wa mtungi ili uone kilichomo ndani. Haiwezekani niweke kichwa alafu na tupo wote hapa alafu naambia hamna kitu. Yule mwanafunzi akasogeza mpaka kwenye mdomo wa mtungi ili aone vizuri na nini. Mwalimu alipohakikisha mwanafunzi kafikisha kichwa chake kwenye mdomo wa mtungi, akamshika kichwa chake akamzamisha kwenye mtungi wa maji. Mwanafunzi akahisi pengine anataka niangalie vizuri tu, kwa hivyo akasogeza kichwa ndani zaidi kwa kumtii mwalimu wake.
Akamuuliza, umeona? Akamjibu mwalimu, sioni kitu. Mwalimu akarealize kwamba huyu hajafika kwenye maji, akaongeza zaidi kumsukuma. Mwanafunzi akafika kwenye maji, akamuuliza, umeona? Mwanafunzi hawezi kusema kwa sababu yale maji sasa yameshaingia puani na mdomoni mwake, lakini akaona kwa sababu ni mwalimu ni jibu, akajibu kwa tabu sana, sijaona kitu, lakini yale maji. Mwalimu akaona hapa sasa sawa sawa, akamwambia angalia vizuri. Mwanafunzi akaona ataniua huyu, maswali hili ataniua. Alikurupuka kwa nguvu pale mpaka mtungi wa maji ukamwagika, lakini akatoka na hamasa mbaya sana. Mwalimu, kwa nini unafanya jambo hili? Unataka kuniua? Ili lazima ripoti hii nipeleke kwa mzazi wangu. Akamwambia mwanafunzi wangu, samahani sana, sikukusudia kukuua. Kila siku nimekuwa nikikwambia soma kwa ari uokoe nafsi yako. Umekuwa ukiniuliza sana, nikakwambia sina lugha nyingine ya kukwambia kuliko hiyo, lakini nafikiri leo umenielewa. Nilipokuambia angalia zaidi, uliniambia hujaona kitu, lakini hukuwa katika hatari yoyote. Ilipofikia sasa ni hatari ya kuokoa maisha yako, namna nilivyokufikisha kwenye maji, hukujali kwamba huyu ni mwalimu wala hukujali huu ni mtungi. Matokeo yake mtungi umevunjika. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu. Jitihada mnayotakiwa kufanya ni jitihada ya mtu anayeokoa maisha yake. Si mnanielewa vizuri hapo? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, maisha haya yanayokwenda mkiishi pamoja na wasiokuwa Waislamu, katahadharisha mara kadhaa, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawezi kuwaridhika uridhika kwenu Mayahudi na Manasara ila mmefuata mila zao. Lugha hizi pengine tunasikia kama maneno, inawezekana yana uzito, lakini hatujayapa uzito kwa maana ya kuokoa maisha yetu. Leo hii dunia imefika mahali ambapo inataka wanadamu wote wakubaliane, mwanamume kumwingilia mwanaume mwenzie sio jambo la ajabu, ni jambo la kawaida sana, na litapelekwa hilo, itafika siku na wewe utaliona ni jambo la kawaida. Naelewa kwa vizuri eh? Sasa hivi ziko kwenye mamlaka. Mamlaka za nchi zinaambiwa utanyimwa msaada kama unazuia jambo hili la mwanaume kwa mwanaume kuoana au kuendeana kinyume, utanyimwa msaada. Hilo litahama kutoka kwa viongozi wa nchi, litakuja kwa wananchi wa kawaida. Kuna klipu moja inatembea sana hapa, nafikiri na yenyewe mmeiona. Mtoto mmoja ama ni Ufaransa ama ni Uingereza, yuko darasani na mwalimu anafundisha mahusiano ya kijinsia na hasa jinsia moja. Mwanafunzi anamwambia mwalimu, nimefundishwa nyumbani hilo jambo ni haramu, haifai. Klipu hii mmekushaiona eh? Waliotoa klipu hii wanasema mwalimu akatoa ripoti polisi juu ya maswali ya huyu mtoto, kwa sababu mtoto kamdhihirishia wazi kwamba kaambiwa nyumbani. Kwa hivyo huyu mtoto atanikwaza kwenye kazi yangu hii. Polisi, kwa sababu wenzetu wako vizuri, walipofika shuleni wakiangalia faili la mtoto wanamjua alikotoka, nyumba anayokaa mpaka mahali popote. Kwa hivyo ilikuwa nikimwacha afike nyumbani, wao wakafanya safari kwenda nyumbani. Walipofika nyumbani hawakuwa na maswali. Nyinyi wazazi mmeshindwa kumlea huyu mtoto, naelewa kwa vizuri, na hamwezi kumlea mtoto huyu, mtanyang'anywa mtoto huyu alelewe na serikali, kwa sababu kama ataendelea kuishi kwenu hapa malezi haya, maana yake atakuwa mtu mbaya sana. Ubaya wa mtoto huyu ni nini? Kamuuliza mwalimu, mbona mwanaume na mwanamume kuingiliana, hiyo nimefundishwa ni jambo baya?
Kwa hivyo uko Ulaya liko shuleni, ipo siku litakuja shuleni tukiwa Tanzania. Elewa vizuri eh? Narudia kusema mwanadamu hupata vitu vyake kwa njia mbili. Anapata kwa njia ya urithi. Mtoto aliyezaliwa katika nyumba akiwaona baba na mama yake wanafanya jambo hili, kwake yeye halitakuwa tatizo, atarithi kama anavyoliona kwa wazazi wake. Akikuwa katika nyumba ambayo linakemewa jambo hili, atarithi kama anavyofundishwa na wazazi wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kuishi kama muumini dunia hii ni kazi kubwa sana, sio jambo dogo. Qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Fanyeni kazi kubwa kabisa ya kuokoa nafsi zenu. Sio hilo tu, wa ahlikum nara, waokoeni na familia zenu na moto. Watu hawaingii motoni kwa sababu Mungu kakasirika. Watu wanaingia motoni kwa sababu ya makosa walioyafanya. Jiokoeni nafsi zenu kwa kuepuka makosa yanayofanywa. Waokoeni na familia zenu kwa kuwaelimisha makosa wayafahamu kuwa makosa na wajiepushe na makosa hayo. Hilo ndilo litakalowafanya wasiingie katika moto wa Jahannam. Mbele akaendelea kutaja kwa maana ya kutisha, waqudu annasu walhijara, moto wenyewe kuni zake ni watu na mawe. Ikiwa anayekwenda motoni ni mtu, kuni mtu, anayechomwa nani? Elewa vizuri eh? Anayeingia motoni mtu, kuni mtu, anayechomwa kati ya mtu wa kwanza aingie motoni na kuni ya mtu inayemchoma mtu, anayechomwa nani? Tafsiri hii ya Qur'ani ni kuonyesha kuchomwa kwenyewe sio kudogo. Kama unataka kupima namna ya kuchomwa, angalia kuni inavyoungua. Angalia kuni inavyoungua, ndivyo atakavyochomwa mtu. Angalia jiwe kama utalichoma moto, hebu liangalie namna linavyokuwa, ndivyo atakavyochomwa mtu. Kisha akaonesha alaiha malaikatun ghidhadh, katika moto huo wako malaika wenye nguvu wakali, la yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa alichoamrishwa, kwamba wala usitegemee yako mazungumzo faragha we na malaika ili ule moto usikuchome. Yote hayo ni kukuza dhana ya kule kuchomwa, ili kauli hii ya mwanzo aliyesema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Kwa maana hatari iliyopo inayoweza kumfanya mtu aingie moto wa Jahannam ni kubwa sana, na jambo hilo anatakiwa afanye mwanadamu mwenyewe, lakini awe na mchango katika kuhakikisha amewalea familia yake katika jambo hilo, ili mwanadamu aweze kurithi kitu chema, aweze kufundishwa kitu chema. Na kwa sababu mwanadamu wa leo lazima atokane na baba na mama, umakini huu unaanzia pale ambapo mwanamume anachagua mwenza wake ambaye siku moja inaweza ikafikia wakapata mtoto, kwa sababu ndiyo njia ya kupatikana wanadamu leo hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akiongelea dhana ya kiume na wazazi na walezi, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mmeridhika na dini na tabia yake muozeni. Tamko hili ni fupi sana, lakini tamko hili ni kubwa sana. Hili Linaagiza wazazi na walezi kufanya uchunguzi. Nani unamuoza mtoto wako? Natakiwa kufanya uchunguzi. Leo watu wanakwenda mbali, hawaoani mpaka wapime. Na dhana ya kupima leo ina tafsiri finyu sana kulingana na agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaopima leo wanataka kupima kujua ukimwi upo au haupo. Naeleweka vizuri eh? Ndio kwa kiwango kikubwa eh? Ndivyo na walivyofanya eh? Wanataka kuangalia ukimwi upo au haupo. Kama haupo ukimwi, waoane. Naeleweka vizuri? Lakini lazima tuelewe, mwanadamu hupata vitu kwa njia ya urithi. Mwanadamu anarithi vinasaba kutoka kwa mzazi wake, jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema takhayyaru li nutafikum, chagueni mahali pa kupeleka mbegu zenu. Sehemu moja akasema takhayaru linutafikum innal irka dassas, hakika mzizi, asili ya jambo husambaa ikenda mbali sana. Mahali pengine wakasema wa ankihu al-akfa, oweni wanaokidhi maana ya kule kuoa. Al-irki dassas, hivi ni vinasaba. Usipofanya uchunguzi mzuri wa nani unamuoa na ukamchagua kwa kujidhihirisha kupima, kwa maana hana ukimwi, usijue vinasaba vingine alivyonavyo na ulivyo navyo wewe, mnaweza kumrithisha mtoto wenu akatoka na sikoseli. Sikoseli ni zao la vinasaba alivyonavyo baba na zao la vinasaba alivyonavyo mama. Anaweza kuona baba ana vinasaba vya sikoseli, lakini kwa kuwa yeye ni michache havimwathiri. Mama anaweza kuwa na vinasaba vya sikoseli, lakini kwa sababu yuko peke yake havimwathiri. Akipatikana mtu akachukua vinasaba kutoka kwa baba na mama, anazaliwa na sikoseli. Idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapokujieni mlioridhika na dini na tabia yake muozeni. Agizo hili la Mtume Muhammad linataka kuchunguza, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa mwanamke amesema vile, tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke anaolewa kwa mambo manne: lijamaliha walimaliha walihasabiha walidiniha, fadhfar bidhati din tarbati yadak. Mwanamke pia kama unataka kupima vigezo, viko vigezo mbalimbali vinaweza kufanya mwanamume amuoe mwanamke. Anaweza kumuoa kwa sababu mzuri sana, anaweza kumuoa kwa sababu anatoka ukoo mkubwa sana, anaweza kumuoa kwa sababu ana mali nyingi sana, anaweza kumuoa kwa sababu ana dini. Fadhfar bidhati dini, tumia kigezo kwa kumchagua aliye na dini, tarbati yadaka, mkono wako utapumzika. Wasemaji wanasema in ahabbaha, ikiwa mwanamume alimuoa mwanamke kwa kigezo cha dini, fa ahabbaha, kisha baada ya kumuoa akajikuta kampenda, kakutana na vigezo anavyopenda mwenyewe, akramaha, atamkirimu, atamtukuza, atamwenzi. Maana yake kamchagua kwa kumpenda na akakuta vigezo vyake vimo mle ndani. Lakini wa in akrahtaha, ikiwa atamchukia, alimuona kwa vigezo vya dini na nini, akakosa vionjo vile anavyovitaka, la yadhlimuha, hawezi kumdhulumu. Kwa nini hawezi kumdhulumu? Kigezo chake kilichotumika yeye kumuoa huyu, alimuoa kwa kigezo cha dini. Naelewa vizuri, kakutana na vitu sivyo nilivyotarajia, lakini haki hainikubali, Siwezi kufanya dhulma kwake kwa sababu tu sikupata vigezo ninavyovitaka. Na hasa wanaooa mara ya pili na mara ya tatu. Ukienda katika nchi ya Sudani, watu wenye matatizo makubwa sana ni wale waliowahi kuachwa na waliowahi kuacha. Manake wote hao wawili wameshaonja. Siku akikutana na mke mwingine analinganisha na muonjo wa mwanzo. Naona tatizo hilo. Ikiwa mtu hajapata lolote, upo uwezekano akaona mambo haya yako hivi hivi. Naeleweka vizuri bana, hajaonja onja huyu akaona mambo haya ndio yako hivi hivi. Lakini alokwisha kuonja sasa ana testi. Naeleweka vizuri hii testi na ile naona sasa hivi. Naeleweka vizuri, wanakuwa na matatizo makubwa sana. Sasa ukimchukua mtu kwa kigezo cha dini, hata ikitokea katikati ya maisha ya ndoa imekuja kasoro, hakuna mmoja atakayemdhulumu mwenzie, kwa sababu kigezo chao ni dini. Fadhfar bidhati dini, mchagua mwenye dini. Hata ikitokea amekerwa na wewe, lam tadhlimuhu, mwanamke huyu hawezi kumdhulumu mumewe, kwa sababu kigezo kilichotumika ni dini. Hii ni hatua ya mwanzo ya kumlinda na kumwokoa mwanao, kufanya uteuzi sahihi wa nani unamuoa, kama alivyosema Abul Asudi akiwaambia watoto wake, ya abnai ahsantu ilaikum sigharan wa kibara wa qabla an takunu, wanangu niliwafanyia wema mkubwa kabisa mkiwa wadogo mpaka mmekuwa, lakini niliwafanyia wema kabla sijawazaa. Wakauliza, ahsanta ilaina sighara wa kibara, tunakiri umetufanyia wema tukiwa wadogo mpaka nimekuwa. Wa kaifa ahsanta ilaina kabla an nakuna, ilikuwaje ukatufanyia wema na sisi hatujazaliwa, unatufanyia wema wa staili gani? Baba yao akawajibu nini? Ma wada'tukum mawdi'a tastahiyuna fihi, sikuwekeni mahali ambapo leo mngeona haya kusema kwa watu, huyu ndio mama yangu. Nilifanya uchaguzi. Sasa huu uchaguzi huu usiwe tu kumfanya mama yako mwanao asiaibike, uchaguzi wende mbali. Lakini pia tuangalie leo harakati za Muislamu. Muislamu anayetaka familia yake iwe ya Kiislamu anataka wajipange namna gani? Ni kwamba lazima azingatie misingi hii ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azingatie maelekezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndoa hiyo iwe ni msingi wa kuyapeleka mbele maisha yake na ya familia yake kwa namna ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aanze kufanya uteuzi mzuri nani anamuoa, kama ambavyo aanze kufanya uteuzi mzuri nani ananioa, kwa sababu safari hiyo inakwenda mbali. Safari hiyo inaambatana ninyi kama wenza kushirikiana katika maisha, kushirikiana katika maisha, katika tabu na raha. Lazima muweze kuvumiliana katika shida na tabu, na hata ikitokea kama vile inavyosemwa katika hotuba zetu za ndoa, jambo ambalo watu wengi huwa wapende kulisikia, lakini jambo lipo mpaka linatajwa, ni kwamba lipatikane ufundi tu na namna ya kueleza, upatikane ufundi tu na namna ya kulieleza, lakini mpaka mashehe wanakuwa wakilipiga piga chenga kulisema, al-imsaku bima'rufin au tasrihun biihsan. Yani ile neno linaleta ukakasi kwa baadhi ya watu kwamba we watu ndio leo wanataka kuoana, we unawazungumzia na habari ya kuachana leo hii hii, eh bwana, mbona unawaingizia uchuro? Umeelewa vizuri eh? Al-imsaku bima'rufi au tasrih biihsan, kushikamana kwa wema, halafu wana edit ikitokea kwenye lugha pale ini ya sharti haipo hapo, Waarabu hapo hapo. Ikitokea kuna kutokuelewana, basi muachane kwa wema. Yale kwa vizuri hapa ndio tunasema, wasemaji wanasema Vigezo vikitumika ni dini. In ahabbaha, ikiwa mume alitumia kigezo cha dini kwake na kwa mke, fa ahabbaha, akatokea akampenda mkewe, akramaha, atamkirimu, atamtukuza, atamwenzi. Wa in akrahaha, na ikiwa atachukizwa na jambo, sawa ni la kimaumbile, sawa ni la kitabia, sawa sawa sawa, akachukizwa na jambo fulani, la yadhlimuha, hawezi kumdhulumu. Au tasrihun biihsan, hawezi kumdhulumu, hawezi kumwendea kinyume. Na mke pia hawezi kumdhulumu mumewe, hawezi kumwendea kinyume, hawezi kutoka nje ya ndoa, kwa sababu vigezo vilivyotumika ni vigezo vya dini. Nyumba hiyo ndio inataka imtayarishe mwanadamu wa kwanza atakayekuja kupambana na hali ya dunia tuliyonayo. Siku moja marehemu Sheikh, sijui eneo zuri, Sheikh Ibn Baz, inatosha ha? Mufti wa Saudia Ibn Baz aliulizwa katika haka za msikitini pale kwamba shekhe, hivi mtoto wa Kiislamu ambaye sio mumayiz, mtoto wa miaka 3, 4, 5 wa Kiislamu, mtoto wa kike, upo wajibu wa kuvaa hijabu? Upo wajibu wa kumvika vazi lile la Kiislamu? Kasema wajibu haupo kwa maana ya sheria kwamba mtoto huyu lazima awe amevaa hijabu. Wajibu huo haupo kwa maana ya sheria, lakini wajibu huo upo kwa maana ya malezi. Laiko vizuri eh? Wajibu huo upo kwa misingi ya malezi. Huyu mtoto akilelewa anavishwa stara, ataleleka akiona stara inamwajibikia. Lakini ukimfanya avae stara kwa sababu sasa chuchu zimetoka, haoni stara kama ilikuwa na maana, kwa sababu jambo hilo halimo katika mazoea yake. Kisha akasema, astadillu bima qala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, nachukua dalili kwa mawazo yangu haya kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, murru abnaakum bisalati bisab'i, waamrisheni watoto wenu juu ya sala wakiwa na miaka 7. Najua wajibu bado haujafika, lakini kwa nini Mtume aseme waamrisheni? Hii ni misingi ya malezi. Wadhribuhum bil ashri, wapigeni kabisa wakifika miaka 10. Mtoto miaka 10 anapigwa kwa nini? Maana hata akiswali haijahesabika kwamba kaswali. Lakini apigwe kwa nini? Apigwe kwa maana ya malezi. Maana yake alazimishwe kulizoea jambo mpaka liwe katika tabia yake. Nimezoea sana kutoa mifano hii, na leo nitausema tena, na nikisema mfano huu huwa naomba radhi, na leo naomba radhi vile vile. Najua nisiseme najua, inawezekana katika grupu letu hili wako wanaovuta sigara. Hivi walipoanza kuvuta sigara ilikuwa amri ya wazazi, Wizara ya Afya, kiwanda cha sigara, ilikuwa nini hasa? Haikuwa amri ya wazazi, haikuwa amri ya Wizara ya Afya, wala haikuwa kiwanda kinachotengeneza sigara ofa, wanaovuta SM wanapata 50,000. Haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kuiga tu, na wengine kuonekana watoto wa mjini tu. Naeleweka vizuri eh? Walianza katika sura hiyo, ilikuwa kuiga, ikaja hamu, ikaja tabia. Ikifika kwenye tabia, hata we anakohoa kiasi gani, umwambie sigara hizo, wangapi unavuta sigara wakohoi bwana, wewe una matatizo, ugonjwa tu, hamwezi kukubaliana. Na hata akiambiwa na daktari sigara hiyo ndio inakuzidishia TB na kifua hicho, atavuta kwa wizi. Kwa nini? Jambo hili limejenga tabia katika maumbile yake. Naelewa vizuri? Kutekeleza amri ya Mungu kwa msukumo wa tabia ndilo jambo jepesi na bora kuliko kutekeleza amri ya Mungu kwa sababu unao ujuzi. Naelewa vizuri eh? Kutekeleza amri ya Mungu kwa msukumo wa tabia ndiyo jambo jepesi zaidi kuliko kutekeleza amri ya Mungu kwa sababu unao ujuzi. Aliyezoeshwa kupelekwa msikitini na baba yake akasali kwa misingi ya mazoea haya, mahali pa kuchezea kwake ni msikitini, ni rahisi zaidi kijana huyu kusali kuliko anayefundishwa madrasa kwamba as-salatu imaduddin, sala ni nguzo ya dini. Anaweza kufanya kama tunavyofanya sisi kusini. Sisi kusini tunafanyaje? Niwe radhi bwana Mneke. Sisi kusini tunafanya hivi, tukiwa katika ziara zetu na wadhifa zetu, alafu tukasikia mwadhini kule anakimu sala, tunabadilisha na uradi wa pale, tunasema hayya ala sala, hayya ala falah, qad qamati sala. Huko tunadhikiri sasa, qad qamati sala, qad qamati sala, mpaka swala inakwisha, sisi tunadhikiri hapa. Na ukija nitakwambia wala dhikrullah akbar. Sikulelewa lile jambo kwamba ni muhimu, nimelelewa dhikri na nikiona inafanyika kila siku, wala sioni tabu kuona lile jambo, mbona linanipita? Naelewa vizuri. Hii ni misingi ya malezi, ndugu zangu, ili leo tupate Waislamu wanavyoweza kukabiliana na dunia hii unayoiona. Kama hatukufanya malezi kusudi, huwezi kumpata Muislamu anayeweza kuishi Kiislamu leo hii dunia tunapokwenda nayo. Naelewa vizuri, wanaharakati wa Kiislamu, mkitaka kuacha watoto wanaharakati, kazi hiyo ifanyike kwenye malezi tena kusudi. Naelewa vizuri, lazima malezi yafanyike kwa namna inayokusudiwa na namna ya kuelewa, na tusifanye malezi kwa namna ya kubahatisha. Tusifanye malezi kwa namna ya kubahatisha. Malezi ni sanaa. Watoto wanalelewa kwa wasifu tofauti. Upo wakati wa kumwambia mtoto acha, na neno hilo likaeleweka, ataacha tu. Mtoto wa miaka 2, 3 anachezea sukari, acha, wala huna sababu ya kutoa sababu, kutoa maelezo kwa nini aache. Huyu ni mtoto wa miaka 2, 3, acha, anaacha. Akirudia tena kikofi kidogo, acha, anaacha. Lakini mtoto wa miaka 18 huwezi kumwambia acha. Ukimwambia acha, unaona baba vipi huyu? Yaani na mimi kama bado hivi, anakushangaa, hakuelewi. Anataka kukanywa, lakini anataka kuelimishwa. Kwa nini mwanangu usifanye kitu hicho? Na kama huwezi kutoa maelezo mazuri wa hicho unamkataza, mtafutie mtu amwelimishe kwa nini hicho kitu si kizuri. Huyu hakatazwi kwa kuambiwa acha, wala hakatazwi kwa kupigwa, anakataza kwa kuelimishwa. Kwa hivyo kulea ni taaluma, kulea ni taaluma. Kwa hiyo lazima tujue ndugu zangu, ulimwengu tunaokwenda nao leo unawataka Waislamu, na Waislamu wa leo ndio hao wanapitia katika njia ya kuzaliana, ndio hao hawa. Ili waweze kuishi Kiislamu lazima wapate malezi mazuri. Malezi mazuri katika namna ya sasa nimesema yataanza katika uteuzi, nani ni mwenza. Kila mmoja amteue mwenzie vizuri, kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu akawaruzuku kizazi na ninyi ndiyo mtakuwa waalimu wa kwanza wa mtoto huyo. Mkiwa waalimu wabaya nyinyi, msitegemee kutoa watoto wazuri. Watoto wazuri wanaotoka kwenye wazazi wabaya, hawa al-mukhtarun, ni walioteuliwa na Mwenyezi Mungu tu. Ibrahim tunashuhudia katika Qur'ani anafanya mapambano na wazazi wake, sio kawaida. Mzazi hufuata wazazi, mtoto hufuata wazazi wake wanavyomfundisha toka akiwa mdogo. Toka mdogo Ibrahimu anapingana na wazazi wake kwamba baba, Hapa tunakwenda ndo wapi? Tunakwenda kufanya ibada. Ibada. Ibada ndio nini? Hapa tunamuomba, na yeye anatoka pale na utoto hivyo, naomba embe, naomba tende. Baba kaninyima tende huyu, kaninyima tende, si unasema tunamuomba. Hawa ni mukhtarun, ni walioteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini uzazi wa kawaida na ulezi wa kawaida unaambatana na mafunzo, unaambatana na malezi. Lazima tulee ipasavyo. Na ninasema ulezi ni fani, lazima tujue tatizo lilivyo, tatizo liko wapi, liko eneo gani, na unatakiwa nini ukifanye katika tatizo hilo. Leo hii mwezi mmoja uliopita ulikuwa ni mwezi wa 12. Mwezi wa 12 wa Kiislamu huwa unaanzwa na ibada ya hija. Mwezi wa 12 wa Kiislamu huwa unaanzwa na ibada ya hija inayoanza tarehe 8 mpaka tarehe 13 hija inakwisha. Nikisema tarehe 8 kwa sababu ya malezi tulielelewa wote na wapeni shida, inaanza mwezi 8 mpaka mwezi 13. Ugumu wa maneno haya mawili ni malezi tu. Umenielewa vizuri eh? Ukisema mwezi 8 ndio kalenda ya Kiislamu, ukisema tarehe 8 kalenda ya Kizungu. Umenielewa vizuri eh? Nenda hija kipindi hichi utashangaa sana. Utamkuta mtu anafanya tawafu pale, katoa simu yake, anajirekodi, kaweka selfie, inaitwa selfie eh? Kaweka pale tena video call kwa selfie, anawaonyesha watoto wake huko Chabutwa. Mnapajua Chabutwa? Hampajui Chabutwa? Anawaonyesha watoto wake Chalinze. Chalinze mnapajua? Haya, anawaonyesha watoto wake Chalinze huku wanatufu. Watawafu bimanzilati sala, nafasi ya tawafu ni sawa na swala. Hivi nani anaweza kuwa anasali huku anajirekodi hapa? Inawezekana? Lakini kwa sababu hatuendi hija kwa maana ya ibada, hatupate malezi ya hija, ibada inatakiwa vipi, tunafanya mchezo kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Umetoka Tanzania kwa hela nyingi, unakwenda kufanya mchezo ukiwa Maka. Nawe kabisa. Alafu unategemea utoke na lile tamko la Mtume Muhammad, alhajj almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Haji yenyewe ndio hiyo. Umeelewa vizuri eh? Kwa nini mtu anakwenda na kupuuza kiwango hicho cha ibada? Ni kwa sababu namna gani ameleleka, kafundishwa juu ya ibada na nafasi yake. Ndugu zangu, tunakwenda katika mtihani mkubwa sana. Mambo hayo msiyaone yanakuja hivi mkafikiri yanakuja kwa bahati mbaya. Sasa hivi kila onesho lililopo katika televisheni yako, programu yoyote iliyomo katika televisheni yako, lazima itamtoa mtu mmoja shoga yumo katika eneo hilo. Ikiwa ni ucheza mpira, kuna mmoja atakuwa shoga. Ikiwa ni waimbaji, kuna mmoja atakuwa shoga. Ikiwa wapishi, inakuwa shoga. Kila mmoja. Hayo ni malezi yanakwenda mpaka ifike mahali kumuona mtu shoga lisiwe tatizo tena, litakuwa jambo la kawaida. Naelewa kabisa eh? Na ukimuona nyumbani kwako pia usimuone mtu shoga. Ipo klipu moja imerushwa ikisambaa, yuko bwana mmoja kaitwa studio, anakutana na mwanaye kwa mara ya kwanza. Mwanaye sasa ni mtoto wa kike. Baba yuko pale, mwanaye anakuja, wanakaa meza moja kwenye mahojiano, alafu bwana analialia pale na nini na nini. Hivi mtu mwenye akili timamu, jambo la fedhela la namna hiyo, unaweza kuitwa studio kwenda kukaa? Niongeze sauti amnisikie eh? Fanya wewe mtoto wako kawa shoga, umeitwa ITV, unakwenda? Yule bwana kama alikuwa na uchungu wa kulia vile pale, kimempeleka nini? Elewa vizuri eh? Angalieni sanaa zinazofanywa na ulimwengu.
Unajaribu kuonyesha huyu bwana anaona uchungu, lakini sasa hakuna namna, inabidi akubaliane na hayo matokeo na nini. Kuna siku utaonyesha sio yeye, anacheka kabisa. Ndio inavyokwenda hivyo. Itafika mahali ambapo lile jambo litakuwa jambo la kawaida. Kuna klipu zimekuja hapa, mtu yuko Masaini anauliza hivi, ikitokea hapa Masaini mwana Masai kaolewa na mwanaume mwenzie itakuwaje? Aolewe na mwanaume humo hivi hivi. Wewe utoke Ulaya kuja kuuliza swali hilo Masaini kweli? Kwa gharama zote hizo haja yako ujibiwe swali hilo? Na hili sio jambo dogo. Litazame katika sura ya malezi, sio jambo dogo, ni jambo zito, na lile litarushwa kila mahali, litarushwa kila mahali. Iko siku Mmasai atasema kumuoa mwanaume inawezekana. Eleko mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na za familia zenu, nara, na moto. Watu hawaingii motoni tu kwa sababu hivyo, watu wanaingia motoni kwa sababu ya matendo mabaya. Na ndugu zangu, ulimwengu wetu wa leo lazima uendeshwe kwa malezi. Ndivyo mwanadamu anavyopata ujuzi kutoka pande yoyote, ama kwa urithi ama kwa njia ya malezi. Kwa mujibu wa ratiba niliyotakiwa, sasa inatakiwa adhana na ilitakiwa kabla dakika 20 inshallah.